Ubaya ubwela. Ubaya umekurudia au?
Ubao bwela hujanirudia mimi, ubao bwela unaumiza watu. Watu wanaumia. Kama
Kwa leo umewapokeaje? Maana yake mmepoteza tena mara ya tatu mnapokutana na Young Africans, mmepoteza tena bila kuscore.
Sio kama napoteza. Kwanza nashukuru Mungu kwa jina naitwa Simba Manyoya au Popo Mnyama K Manyoya.
Naona popo hayo.
Ni mwenyewe wa Manyoya ndio unaona ndio mimi Simba hapa. Ukitafuta Simba ndio unampata mimi hapa mjini hapa Dar es Salaam. Nashukuru sana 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 kwa kucheza mpira wangu kwa nje. Kwanza mpira umechezwa nje sana. Alafu goli inafungwa, alafu mtu offside anatengenezea mazingira mpaka sione kama ni offside. Penalty mbili na nyima hivi hivi. Hizi hapa penalty mbili siwezi kusema nashtaki TFF, najua hawatanirudishia. Ila timu ninayo, nashukuru Mungu mo. Mo nakushukuru sana. Umeleta game, yani umeleta game la maana. Watu dakika 30. Hebu niulize wewe, achana na watu
Refari leo kwa kuumiza.
Refari kaniumiza leo. Leo kaniumiza, kuna goli sasa ilikuwa wapi baba? Babu, si tusiongee sana. Tuachie wakubwa ndio wanajua kila kitu. Mimi nalalamika kwa sababu babu, kwanza timu saba hawezi kamiliki mtu mmoja kama yeye ni mdhamini. Huo ni ubaya wa hapa, ndio ubaya ubwela.
Tuje kwenye mchezo wa leo huu CRDB Federation Cup.
Naam.
Tuje kwenye mchezo wa leo, tutoke huko kwenye NBC, tuje kwenye mchezo wa leo huu.
Mchezo wa leo. Mchezo wa leo kwa kweli ulikuwa ni mzuri sana mchezo wa leo. Nimecheza bonge la game. Babu, wataisoma sana bado.
Umepiga shot msimu unaokuja kwa hichi kikosi umeridhika na performance yako?
Mimi nimeridhika na kila kitu. Ila mpira unachezwa nje baba, sio ndani. Ndio nilivyoona mimi.
Deborah performance yake.
Naam.
Deborah Fernandez.
Yule mtu achana nayo. Yule mtu ni, yani yule mtu ni balaa, kwanza ni shida. Ndio waache walie hivyo hivyo. Wataisema Simba wewe msimu huu hata kama umemiliki hizo timu hizo, babu, nafasi tatu usichukui, nachukua nafasi ya pili au ya tatu ya kwanza.
Bado na mshindi wa tatu tunaenda kucheza.
Asiwezi kwenda mchezo mshindi wa tatu. Mshindi wa tatu ni nani?
Kucheza bado unaenda kuwania.
Na
Unaenda kuwania bado mshindi wa tatu.
Hiyo haina nguvu kama hii ya kwanza baba. Unajua hii kombe nilishikilia mimi. Japo anasema ubao ubao, lakini nilishika mimi huo ubao na ndio leo wanapambania hapa. Wacha wapige makelele. Ila sasa tutakutana tena. Mimi bado nawataka.
Kwa hiyo umekiri kwa sasa hivi Young Africans ni bora.
Sio bora, imebebwa. Wewe unisikia? Imebebwa. Babu vipi?
Unakandwa wewe mara tatu mfululizo.
Nini?
Wewe umekuwa
Babu nikwambie, nyuma nilikuwa sina timu. Sasa hivi timu ni mpya. Nyinyi mshachukua maduka. Ila sasa mtajua. Hapo tutajua kwamba kweli msimu huu itakuwa mbaya.
Maduka yamekuwazibu.
Hakuna duka leo nazibu. Kaingia nafasi ya ngapi? Au muda gani kaingia? Dakika 95 ndio mtu anaingia. Dakika 95, dakika zimebaki 4. Ndio anaingia tu mchezaji mzuri. Na ndio huyo alikuwa anakunywa supu, unapiga mabango nini? Wewe ni chizi. Wewe tunachukua mtu hapo kaenda kumweka.
Kwa hiyo leo watu wamepimwa umri au hawajapimwa?
Leo tumeshapimwa umri, tumeuona. Tumeuona umri.
Nani?
Na bado.
Nani kapimwa umri leo uliomuona?
Leo?
Aucho.
Wewe babu.
Aucho.
Mimi sijui nikwambie vipi ili nielewe. Babu. Aucho mwenyewe alikuwa haonekani wakati Fernandez yupo ndani. Alikuwa haonekani. Alipotoka kaingia Kibu ndio akaonekana. Na ngoma ndio watu wao wakaanza kuonekana, ndio wakawa wanakuja. Wakawa wanakuja, wakawa wanakuja. Hamna kitu babu.
Sana mwambie timu ndio
Nini? Timu ndio tumerudi, ndio tumeanza. Na ndio mpya. Angalia wachezaji wangu na wachezaji wao. Wangapi kwetu?
Mutale vipi?
Baba, yale mwenyewe ni yale. Ukisikia katapila ndio yale pale.
Hatari.
Baba, nimechoka.